Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo hapa na Diva the Boss akiendelea kutuaminisha kwamba yeye bana alichokuwa anakisema MWIJAKU kwamba ameachana na mwanaume wake hajaachana. Na alichosema kwamba MWIJAKU yeye ni mwathirika hajaathirika. MWIJAKU alisema kwamba huyu dada ni positive akiwa na maambukizi ya ukimwi. Lakini Diva the Boss ikabidi aende akapime na waletee majibu wananchi ili kuaminisha kwamba jamani, alichokisema MWIJAKU ni cha uongo, na akamwambia kwamba mimi nimeonyesha kwamba sio mwathirika, basi na wewe tuonyeshe kama bado una malinda. Manake MWIJAKU anapumuliwa na wanaume, MWIJAKU anatembea na wanaume kulingana na maelezo ya Diva the Boss. Sasa Diva, ukiachana hizo taarifa za kwamba alienda hadi kupima ili kuaminisha kwamba yeye sio mwathirika na majibu akatuletea hapa, anakuambia anaitwa Diva G Malinzi, HIV screening ni HIV 1 and 2, yeye ni negative, hana maambukizi kabisa, ikabidi aje atuaminishe. Kuna video hapa pia ameamua kuiposti ikimuonyesha yeye pamoja na mume wake huyu mganga akimposti mume wake na akamwambia kwamba yeye bado hajaachana na mume wake. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti Diva the Boss, alafu tuone pia aliandika nini kwenye comments. Kabla tutoka kuangalia video, Diva akasema kwamba mida ya wakubwa hii jamani, tutafute watoto sasa, maana ugumba sina hata. Maana pia MWIJAKU alisema kwamba pia huyu mwanamke ni mgumba, hawezi kuzaa na amekimbiwa na mwanaume kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kushika mimba, mwanaume akaamua kukimbia. Kwa hiyo Diva the Boss anakuambia hata ugumba pia hana, maambukizi pia ambayo amesema MWIJAKU hana, ila yeye anamwambia kwamba naomba nionyeshe malinda kama upo nayo. Jaymondi akasema kwamba kwa niaba ya wambea wote tunapenda kusema ya kwamba yametushuka, maana tuliamini tayari umeshaachana. Wasema my son, yani yameshuka alafu yakashuka tena. Wasema sasa Diva unalala na wigi, hebu kuwa natural basi hata mara moja. Yani sio ujiaminishe, unatuaminishe bado ni mzuri, wakati kutoa wigi unakuwa na sura mbaya, sura ya babako. Wasema sasa Diva unalala na wigi, hebu acha basi. Naona watu wengine mwandama. Wasema ingekupata kupata mtoto ni rahisi hivyo basi ungepata toka kitambo. Mtoto sio kama nywele, kila mtu anazo. Wasema si walisema amekukimbia mwanaume wako, mwana tena unaonekana naye. Wasema you are so separate mpaka tunakuonea huruma we dada. Wasema hakuna jambo gumu kwenye maisha like trying to prove people upo sawa. Unaweza jitesa mno ili kuwadhibitishia watu kitu kisichokuwa halisi. Chagua furaha yako even if it doesn't work, please. Jitahidi kutengeneza furaha ya kwako, sio kuforce vitu uonekane uko sawa. Wasema kwamba hii ni movie, nielewesheni please, mke na mme mnalala na nguo au mnaigiza? Wasema kwamba kill them with jealous, nyie watu na enjoy tu jamani. Wasema hiyo filter haikupendezi, kuwa natural dada. Wasema kwamba huyo mwanaume hapendi kurekodiwa due I say, uso wake wenyewe hauonyeshi kabisa furaha kuwa na wewe. Ipo siku lazima mtaachana tu, hata kama mjaachana, ila ipo siku mtaachana tu. Wasema watu hawana raha na kamera, mheshimu basi mume wako. Wasema kwamba watoto ni wingi, tuulize tukwambie. Wasema haya mlionipa app ya Mange Kimambi ndo mepigwa za uso, haachwi mtu hapo, ndo kwanza wanatafuta watoto. Wasema Diva, huyo mganga angekuwa na wa kwako peke yako tungekoma. Sema tu umejibanza kwa chaka la mwanamke mwenzio. Wasema sura yangu nitaiweka wapi jamani? Da, kumbe hawajaachana. Wakati mlienda kwa posti kwenye status ya WhatsApp nikasema kwamba tayari kimeshaumana Diva na mganga wake, alafu kumbe hata mjaachana, mmenikela sana. Wasema yani wewe dada du, kila muda sijui ni kujiedit tu jamani, kuwa basi natural hata siku moja. Wasema ukweli mimi nipo huku kwa Master Diva, mtoto wa Kitanga hanaga mbambamba, uliketa umbea. Wasema wewe ndo imetu jamani, Kiswahili lakini kama Kikongo hivi. Wasema kwa kuwa umekiri na hakika hapatokuwa na ugumba tena.
Naamini utabeba mimba na utapata mtoto pia na wewe. Wanaokucheka naamini siku moja watamuona mtoto wako. Wasema hakuna kubwa kwa Mungu, ni subira tu na dua, Allah atakujalia na wewe utapata mtoto inshallah. Wasema kwamba wewe huwezi kuzaa tena, ushazeeka. Wasema mlivyokuwa mnachoropoa mimba kipindi hicho mlikuwa mjui kwamba kuna madhara. Leo hii ndio mnaanza kung'ang'ana kutafuta watoto. Diva miaka 35. Ila huyu kaka jamani, hata mara moja haonyeshagi ushirikiano jamani kwa Diva. Diva anajipendekeza, anafanya kila kitu kumuonyesha mwanaume huyu ni wa kwake, lakini jamaa liko bize tu. Kusema mwanaume ni nani kati yenu hapo, aliyevua wigi au aliyevaa wigi? Nasema siku zote nitakupenda no matter what. Diva the Boss, love you from Kenya. Nakupenda sana na kufuatilia pia kipindi chako cha Lavidavi. Nasema kwa hiyo ilikuwa ni kike alikuwa na wewe uongelewe. Mkamtumia na Mange na picha maskini. Mange naye akaandika ya kwake, maskini wa Mungu, umemkomesha kabisa Mange Kimambi na kielele chake chote kimemkwisha. Wasema nyie mapenzi sio ya kuingilia mjini. Mjini ni akili tu. Wasema mnalala na nguo halafu mnajiita nyie ni mke na mtoto. Mke mnataka watoto, okay, mnajiita mke unataka mtoto. Sasa mdangaji tu wewe, mganga feki, kibenteni chako hicho unakilea, ukipata mshahara wote unakipatia chenyewe. Wasema nakumbuka mwaka 1987 kulikuwa na mtangazaji Mjerumani kwa jina la Nebzi Bazi. Lakini kwa vile umeluka jina sikueleza kisa kilikuwa jina ni gumu sana jamani. Inaitwa Nebzi Bazi Mbeleti Bakinkar. Jamani ile jina gumu kwa kweli. Sasa kama huyu shehe kiti chake kipo kuzimwi. Anaibisha sana mashehe. Anaibisha mashehe kujifanya ni mtu wa Mungu, lakini wapi. Wasema si watoto tu jamani, tunataka watoto. Sisi si watoto, tunataka watoto. Wamecheza na Kajala Frida pamoja na Diva the Boss, alikuwa akamzidi Kajala miaka 3. Unafikiria ana miaka mingapi? Nenda kwa Mwamposa akatafute mtoto wewe. Na Diva, acha kukaa ndani. Nasema mimi napendaga sauti yako tu, sauti nzuri sana, lakini mambo mengine hauna uzuri wowote Diva the Boss. Wasema yani mtu analala na wigi na lipstick alafu anajifanya eti ni piskali wapi? Sema mbona kama Diva analazimisha mapicha? Kuna muda kuwa dada mfanye mwanaume wako kuwa wa kwako. Tunza siri za nyumbani kwako, hakuna anayefurahia hivyo. Mwanaume huwa hapendi kuwa una show off vitu vingi kiasi hiko. Jamani, mjue basi, unajiita mtoto wa Tanga alafu hujui mambo kama haya. Kuwa msiri na siri za ndani mwako. Mme kama akafosiwa hivi kuchukua hiyo video, jamani, Diva analazimisha, anapenda kiki kwelikweli. Umemwambia mume wako tuchukue video tuaminishe watu hatujaachana, ndio madhara yake hayo. Mwanaume anakuchukia, anakuona tu wa ovyo ovyo, una maana yoyote kwake.